Hizi eleni za bei rahisi zinanipa shida. Uzuri nayo kazi.
Baada yake ushaanza kuvaa ni
Mwa. Za 200 200.
Sasa madanga yenyewe sipati. Madanga mnapata nyinyi wenye hela.
Sasa subiri niwaambie mashoga zangu. Unajua mimi nimejiandaa tu lakini sina mtoko wala nini. Alafu sina connection. Sema kuna jitu moja hivi. Nasubiri simu yake mimi. Mpe pole.
Dada, una bahati mbaya. Na bahati mbaya yenyewe unafikiri umeianzia hapa. Una bahati mbaya muda mrefu. Ila mimi ninachomshukuru Mwenyezi Mungu, nina bahati. Mimi nimeoshewa mpenda penda.
Ah, wewe tena.
Nyota yangu inang'aa.
Wewe tena. Ah, yani bora hata mimi hata sisemi. Maana hapa nimejiogesha tu. Sijui hata naenda wapi. Ila simu yangu kuna mtu alinitumia message kwamba atanicheki baadaye. Naona muda unaenda.
Hapo hapo. Lile sponsor la juzi nilivyorudi na mipesa. Kaniambia atanitafuta kwa hapo ndo namsubiria. Apige simu nikamdangua nikamchune.
Hapo hapo shoga yangu.
We shoga.
Atajua.
Sasa sikia.
Subiria hapo hapo.
Hapo hapo. Akikupigia simu shoga yangu, unajua yule mwenye nyumba kitimtimu chake.
Tena kweli.
Kisoloko kwinyo chake unakijua vizuri. Shoga, tunadaiwa mwezi mzima.
Watu lali hapo.
Unapokwenda ukumbuke na kodi. Si wenzetu tushafulia hivyo.
Wewe Reina, mimi nikipataga pesa Sasha anakuaga nani, anakuaga mbaili.
Ah, mimi nakujua shoga yangu.
Mbona mashoga zangu na watuaga out, tunakula, tunakunywa, tunafurahi.
Ah, kwenye out, yani ile juzi ile shoga yangu ile.
Shamba katoka Morogoro.
Huyu amezidi ushamba.
Tena nimekuja na boda boda, nimejaa vumbi mpaka fika Mbezi. Alafu sasa nikatamani niwapigie simu, nikasema navyowajua nyinyi.
Asa hiyo nani mbezi yenyewe imeletwa juzi tu hapa. Haya, ungepiga mbezi gani?
Sasa mimi mjini nimekuja lini?
Ila shoga zangu niwaambieni tu. Sasa hivi maisha yamekuwa magumu sana.
Ila wewe
Au nyinyi mnaonaje?
Hebu subirini kwanza.
kitu.
Niacheni. Pumzikeni. Tena mtulie.
Tutulie.
Subiri nionyeshe. Kaingia huyu.
Hizo ofa hizo shoga yangu.
Baby. Hello. Hapana naenda.
Kabipu hana hela.
Hapana, amenipigia naenda.
Sasa sikia, kabla hujaenda, tulia.
Nakusikiliza.
Unalala au unarudi?
Msichana, siendi short time. Narudi kesho. Upo. Tulieni hapo nakuja. Nitawatumia pesa.
Sasa sikia, sisi hatuna hatutoki.
Nitawatumia pesa.
Sio pesa.
Kesho asubuhi na bia moja moja.
Oh, yani sisi sasa tunalala.
Upo ya kuzimua asubuhi.
Napenda vitonge mimi naomba
Hey.
Shoga yangu kitega uchumi. Yeye ndo alotuzidi uzuri.
Sijui kaenda kwa mganga gani?
Sijui shoga yangu na mimi mganga alompata.
Shoga na nyota.
Nitamtafuta. Yaani nitamtafuta shoga yangu. Haiwezekani kismati kwake tu. Usikute huyu anatulalia nyota.
Umeona?
Mshenzi huyu anatulalia nyota.
Sasa subiri. Mimi nitamkomesha hapa.
Ai.
Ah, ese shoga yangu, yani wewe ni mtu ajabu sana. Yaani umemwacha yule mwanamume wa Arusha. Shoga yangu mtu mwenye hela zake. Ukipigiwa simu mwanangu anapanda pipa. Umemwacha yule wa Mwanza. Unamkubali Benson.
Sasha, najua unapenda sana pesa. Ila Benson ni mwanaume ninayempenda. Tena nampenda kutoka moyoni. Na yeye ananipenda. Na ili swala la kuwa wadangaji machangudoa litaisha lini?
Subiria baba. Hebu sikia. Yaani wewe ulikuwa ukitoka unarudi hapa na 200,000, 300,000. Si unavuta mkwanja hata 500,000. Sasa leo shoga yangu uolewe kwendani wachwe 5,000, 2,000. Wewe wapi wewe? Ah, unayumba. Mpaka lini?
Sasha, hayo ni maisha yangu, nimeshachoka. Sijui kula vichwa, sijui kufanya nini. Leo nimelala na Musa, nimelala na Juma, nimechoka. Ifikie mahali tuseme basi inatosha. Umri unaenda. Kesho na kesho kutwa tumekuja kupata watoto, tunakuja kuwasimulia nini? Katika historia yetu tunakuja kuambia nini? Tulikuwa wadangaji mama zao? Tulikuwa makahaba? Mimi nimechoka. Acha Benson anioe nitulie katika ndoa yangu. Maisha yami tena sitaki.
Bwana, hayo maswala tu ya mpango wa Mungu bwana. Ila nikwambie kitu. Mimi sikukatazi kuolewa. Maana hizo ni hisia zako mwenyewe, umeamua kumkubali wewe Benson wako sio nani? Unaelewa? Ila mimi bado hujanishauri. Kuhusu kuolewa sikubadilika, nitabadilika huko mbele.
Siku bado. Mimi siwezi kufungiwa ndani bwana.
Hivi unaona umri bado unabaki uko pale pale? Sasa unajua ni mtu mzima. Utadanga mpaka lini? Mi binafsi nimeamua nimeshindwa. Bora niolewe na Benson nitulie kwenye ndoa yangu.
Hebu sikiliza. Kwanza sitaki kusikiza hizo habari za Benson. Mimi kwangu sitaki kuzisikia. Wewe kama umeamua kuolewa, olewa wewe. Kwa mimi bado sana. Kama una story nyingine au lala. Unashaanza kunikera sasa.
Sasha mama, maisha hayaendi hivyo.
Unaniuzi. Teddy unaniuzi.
Aya, toka tumeanza kudanga mpaka sasa hivi tumefanikiwa nini? Kuna kitu tulichokipata? Kuna kitu tulichokifanya? Au kesho na kesho kutwa unapata familia, unamsimulia nini mwanao?
Riziki haijaja mama. Sawa mama, nishakuruhusu kaolewe. Ila mimi bado.
Karibu Sasha.
Ah, asante shoga yangu, ila umependeza.
Asante.
Ndio imekupendeza sana shoga yangu. Ah, na mjengo shemeji kajitahidi kwa kweli. Mpo vizuri.
Ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kanipatia mume bora, anayenipenda, tunapendana kiujumla.
Hongera na hilo la kumshukuru Mungu. Maana hicho ndio kilio chako. Ukikililia kwamba unataka mume bora. Toka uolewe shoga yangu, nimeona muda mrefu sija kuona, nikaamua nije nikutembelee. Nimefurahi sana kukuona hivyo ulivyo. Ila Sasha, sikufichi, yani toka uondoke rafiki yangu, yani nimekuwa na maisha magumu sana. Natamani hata mimi yani ningeolewa nikawa na nyumba yangu hivi nilivyo. Na nyinyi rafiki zangu, wewe, Reina, yani kila mtu sasa hivi ana maisha yake.
Ila mimi ninachokuomba, hizo kazi ziache. Hebu jaribu kuacha. Kuna kazi kibao za kufanya. Tafuta kazi ufanye. Huenda Mungu akakupatia na wewe mume, akakuoa, ukaja kuwa mke mwema.
Amina. Ila bado sijampata. Nikimpata, na mimi nishatamani ndoa kwa kweli. Yaani ya maisha nishatamani. Wewe vipi, hawakusumbui sumbui?
We, mwenzio tu nilivyotangaziwa kuolewa, nimebadilisha na laini.
We.
Kwani huoni namba ni mpya?
Kuwa namba mpya sio sababu. Unaweza ukawa na namba mpya na watu ukawapa.
Hapana, siwezi kwa kweli. Sasa hivi mimi ni mke wa mtu, najiheshimu sana. Na hapa wananiheshimu sana.
Anahitaji pongezi sana shemeji yangu. Maana sio kwa kubadilika huko. Umebadilika sana. Yaani maisha ambayo unaishi kila mtu sasa hivi anayatamani. Hata mimi rafiki yako nayatamani hayo maisha. Nishachoka kudangadanga basi tu ndio hivyo, kwa sababu sioni kazi nyingine ya kufanya.
Sasha, kazi zipo nyingi sana. Ila ni wewe tu hujaamua. Ukiamua zipo, ila naona bado kama unapenda kuwa kwenye kazi yako ile. Mume wangu, yaani tangu umenioa namshukuru Mwenyezi Mungu nina amani na umenipa heshima. Yaani kiufupi naheshimika na umeniheshimisha sana.
Unajua, wakati najaribu kuanza kukushawishi kuhusu hili swala la ndoa, nilivyokuona wewe na nilivyokuwa nikijaribu kukushawishi nikuoe, sikufikiria kama unaweza ukaja ukakubali, ila tu nilijaribu, lakini Mungu akanipa moyo zaidi, ili mradi nipambane mpaka tufikie hatua nzuri. Namshukuru sana Mungu kwa kutia baraka zake katika hili jambo la neema.
Asante mume wangu.
Mungu abariki ndoa yetu.
Amina.
Unajua najikuta kama naruka hivi, kama napaa hivi nikiwa na wewe mke wangu. Hata mimi pia umeniheshimisha sana, naheshimika.
Japokuwa sijawahi kumvunjia mtu heshima, lakini nilikuwa nikipita mitaani watu wanaona mimi kama muhuni tu. Japokuwa hakuna mtu hata mmoja ambaye nilishawahi kumvunjia heshima. Lakini sasa hivi heshima imekuwa maradufu kwa sababu watu wananiona kwamba mimi ni mume wa mtu. Wakiniona tu, yule mume wa mtu. Kwa hiyo heshima imekuwa.
Hata hivyo sasa hivi pia upo tofauti. Umenenepa, umenawiri yani.
Ila hizi tutafanya siku twende tukazifute ili uwe mpya zaidi.
Usijali. Sawa.
Shemela hilo.
Shem lake.
Hey.
Vipi?
Fresh vipi?
Safi.
Niambie basi.
Poa.
Ah, baza vipi?
Shwari, nawaje?
Ah, fresh vipi leo? Mbona naona hujatoka leo?
Sijatoka, nimeamua kupumzika leo nikae na mke wangu ili tukae tuzungumze, tupange.
Ah, bwana niambie shem.
Sina usemi. Ila chakula kipo mezani hapo.
Ah, naona leo sitakuwa nyumbani, nitakuacha uenjoy. Oa bro. Alafu mimi hapa nilikuwa na shida.
Shida gani?
Shida yangu baza, simu yangu. Simu yangu imevunjika, protector imepasuka, kwa hiyo nilikuwa na shida ya hela nikanunua protector mpya.
Sawa, nimekuelewa. Basi tutafanya baadaye.
Eh. Basi poa.
Hapo.
Vipi?
Kipo usijali. Si ndio nimekuelekeza?
Ah, poa.
Nini hapa hapa mnaniteta?
Hamna, alikuwa anaulizia chakula. Ila sometimes nikiwa na shemeji, enjoy sana. Shemeji ni mtu mkarimu. Yaani na enjoy.
Nataka nimuozeshe nani najua? Sasha.